Watanzania tunaamini hawawezi kudanganywa na propaganda za Chadema kusingiziwa mauaji ya Mwangosi yaliyofanywa na polisi, wakaacha kuunga mkono Ukawa ambao Chadema na vyama vingine viko pamoja kunusuru katiba ya wananchi, vikisubiri kuandaa maandamano nchi nzima. Tunaelewa kwamba Watanzania hawawezi kudanganyika. Tunawaambia tu watawala CCM, tunaiambia serikali, tunawaambia madaktari wao wa kugeuza maneno, spin doctors, kwamba Watanzania wa leo sio Watanzania wa jana. Watanzania hawawezi kuhamishwa kwenye ajenda kwa sababu ya tuhuma ambazo Watanzania wanajua wazi Daudi Mwangosi aliuawa na polisi chini ya uangalizi wa kamanda wa polisi Michael Kamhanda, ambaye baadaye ya kupelekwa mahakamani amepandishwa cheo. Watanzania hawawezi kuhamishwa huko. Watanzania hawawezi kuacha kuamini Mbowe, Dr. Slaa na wanachadema hawawezi kuacha kuamini viongozi wao, mwenyekiti wa chama taifa na katibu mkuu, eti kwa sababu Mbowe, Dr. Slaa, Mnyika na wengine wanatuhumiwa kwa mauaji ya Mwangosi. Uchaguzi wa chama nchi nzima unaendelea kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye ngazi mbalimbali, na Watanzania wafahamu tu kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi wa ngazi ya taifa, na taarifa kwa ngazi zetu zote za chama nchi nzima zinazoendelea na uchaguzi, ziwe za mikoa, ziwe za wilaya na zinazojiandaa na chaguzi za taifa, kwa sababu wanataka kututoa kwenye ajenda ya katiba na Ukawa kuandaa maandamano dhidi ya wanaotumia vibaya posho za fedha za wananchi kule bungeni Dodoma bila ridhaa ya katiba ya wananchi, bila kuheshimu maoni ya wananchi. Sasa ngazi zetu zote za chama zikumbuke waraka wa katibu mkuu wa chama uliotokana na maamuzi ya kamati kuu ya chama ulioelekeza kwamba vikao vyote vya kikatiba vya chama, mikutano yote na vikao vyote vya mikutano ya hadhara vya chama, swala la ajenda ya katiba ipewe kipaumbele. Ngazi zetu za chama zianze kutafakari juu ya maandalizi ya maandamano vile vile ambayo Ukawa imekushasema yatafanyika iwapo rais hataingilia kati mchakato wa katiba, na kupitia ofisi zetu za kanda tuanze kuletewa mapendekezo ili Chadema itakapokutana na vyama vingine vya Ukawa tupate sauti ya wanachama wetu maeneo mbalimbali juu ya hatua za kuchukua. Kwa pamoja na kufanya vikao vya uchaguzi, ngazi zetu za chama zianze vile vile vikao vya kwanza kutafakari ushirikiano wa Ukawa wa kunusuru katiba ya wananchi kupitia maandamano iwapo rais hatarudi nyuma na kunusuru mchakato.